Tufurahi sikukuu ya vibanda tumeshuhudia tena, na Bwana ametuongoza kwa matoleo yetu, nyimbo za shangwe, ibada zetu, tumshukuru Bwana amekuwa mwema kwetu. Tushukuru, tufurahi sikukuu ya vibanda tumeshuhudia tena, na Bwana ametuongoza kwa matoleo yetu, nyimbo za shangwe, ibada zetu, tumshukuru Bwana amekuwa mwema kwetu. Watu wote tuimbe hosana, tusifu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kawaida mwaka hata mwaka kukusanyika wapendwa katika Kristo, wengi hawapo wametoweka. Tumshukuru Mungu, na sisi tupo tuli wazima, tumshukuru Mungu. Watu wote tuimbe hosana, tusifu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kawaida mwaka hata mwaka kukusanyika wapendwa katika Kristo, wengi hawapo wametoweka. Tumshukuru Mungu, na sisi tupo tuli wazima, tumshukuru Mungu. Burudani tunapata baraka tele kama mvua ya masika, na roho zetu zahuishwa kwa mafundisho yote, twachangamka kwa tumaini kwamba Bwana yuaja, ni jambo la kupendeza. Burudani tunapata baraka tele kama mvua ya masika, na roho zetu zahuishwa kwa mafundisho yote, twachangamka kwa tumaini kwamba Bwana yuaja, ni jambo la kupendeza. Watu wote tuimbe hosana, tusifu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kawaida mwaka hata mwaka kukusanyika wapendwa katika Kristo, wengi hawapo wametoweka. Tumshukuru Mungu, na sisi tupo tuli wazima, tumshukuru Mungu. Watu wote tuimbe hosana, tusifu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kawaida mwaka hata mwaka kukusanyika wapendwa katika Kristo, wengi hawapo wametoweka. Tumshukuru Mungu, na sisi tupo tuli wazima, tumshukuru Mungu. Watu wote tuimbe hosana, tusifu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kawaida mwaka hata mwaka kukusanyika wapendwa katika Kristo, wengi hawapo wametoweka. Tumshukuru Mungu, na sisi tupo tuli wazima, tumshukuru Mungu. Watu wote tuimbe hosana, tusifu tumshukuru Mwenyezi Mungu. Si kawaida mwaka hata mwaka kukusanyika wapendwa katika Kristo, wengi hawapo wametoweka. Tumshukuru Mungu, na sisi tupo tuli wazima, tumshukuru Mungu.
Mimi furaha yangu imekamilika leo kwa sababu Mungu amekuwa mwema na mkarimu kwetu. Hivyo mwema amekubali ya kwamba leo tuweze kuingia katika siku kama ya mwisho ya makambi yetu. Kesho ni Sabato kama Sabato ya kawaida, na nashukuru sana wale ambao tulijitolea kukumbuka wenzetu kwa mabibilia. Msipungukiwe kwa sababu ya hiyo, na hiyo pia ni njia ya kupeleka Injili iweze kusonga mbele. Watu wa Mungu, tumeongea hapa kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo, na kwa neema ya Mungu imetosha. Mungu amekuwa akishuhudia akiwa juu mbinguni wakati ambapo neno lake linapita. Imefika leo Mungu mwenyewe anateremka ili ya kwamba atoe aliyonayo yeye pia katika siku ya leo. Na anapokuja anaita press conference kubwa sana ambayo imebeba mbingu yote na dunia yote. Katika hii press conference anataka kuongea, tusikie machache ambaye Mungu anataka kusema katika press conference yake ya mchana wa leo, kisha baadaye tuweze kujifanyia uamuzi kutokana na vile ambavyo atakuwa ameongea. Kitabu ni cha Isaiah 1 mstari ni wa 2. Mtu mmoja asimame na asome kwa sauti kubwa sana.
Nayo inasema, sikieni
Iseme. Mungu anasema, sikieni sasa.
enyi mbingu,
Enyi mbingu sikieni, tega sikio e nchi.
tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena,
Mungu ametokelezea kwa press conference, anataka kuongea sasa, na anaambia mbingu yote ya kwamba mbingu yote sikieni, nchi yote nataka mtege masikio, sababu nataka kuongea. Mungu anataka kusema nini?
nimewalisha watoto na kuwalea,
Mungu anasema nimewalisha watoto na nimewalea,
nao wameniasi.
lakini baada ya malisho yote, baada ya malezi yote, kile ambacho nimepokea kama asanti, kama shukran kwa watoto ambao nimelisha na kuwalea ni moja, ni wasi. Twende.
Ng'ombe amjua bwana wake,
Mungu anasema ng'ombe inajua sana bwana wake,
na punda anajua kibanda cha bwana wake.
na punda anajua kibanda cha bwana wake. Pause. Mungu anasema afadhali ng'ombe, hata afadhali mapunda. Kwa sababu gani? Punda anajua bwana wake. Kule kwetu nyumbani mahali nimetoka, tunalimanga na ng'ombe. Halo, unakamata ile kitu unafinya chini, ng'ombe zinaenda. Na hii watu kubwa kubwa dunia, sijui Raila, Kia Ruto, sijui Kenyatta, Uhuru, nini, hizo vitu tunazitanga ng'ombe huko kwetu nyumbani, na si kwa ubaya. Haleluya, haleluya. Si ati nini. Halo, ukiingia kwa boma ya mtu upate mandume dume hapo, utasikia inaitwa Raila, inaitwa sijui Biwott, watu tu inaitwa ile mtu inaitwa nini ilienda Canada, anaitwa nani? Anaitwa nani mtu? Miguna Miguna, hizo ni mang'ombe huko tu nyumbani naita ng'ombe. Kwa hivyo ukishika jembe hivi unasema dia, anasikia. Twende, wanaenda. Raila go, Raila pia go. Wanasikia sauti ya bwana yao, wanasikia na wanajua sana bwana wao. Hata wakirudi kutoka malishoni, kama wewe ulikuwa mgeni na umeenda kuwafunga, watakusumbua. Wanajua huyu sio bwana wetu, lakini bwana wao akienda kuwafunga, wataenda na wasimame na watulie na wengine kamba. Lakini kama wewe ni mgeni, lazima mtasumbuana kidogo. Mungu anasema afadhali ng'ombe, kwa sababu ng'ombe inajua bwana wake. Afadhali punda, kwa sababu punda anajua kibanda cha bwana wake. Ukiwatoa malishoni wote, wakiingia kwa boma, kila mmoja anaenda Bwana yake alimwekea ya yeye kufungwa, anakaa hapo anangoja bwana akuje achukue kamba aweke kwa shingo lake. Kwa hapo mahali bwana yake alimpea, aweze akatoka hapa aende kwa yule mwingine. Inajua hapa ndiye mahali bwana yangu aliniwekea ya kwamba nikaange kama kibanda hii. Sasa mimi hapa ndiye nikikuja, anakuja kusimama hapo. Lakini Mungu anasema aje, twende.
Bali Israeli hajui,
Bali watu wangu Israeli hawajui hata vibanda za bwana zao, hawajui sauti ya bwana zao, hawajui bwana wao mwenyewe, hawajui. Twende.
watu wangu hawafikirii.
Zaidi ya yote, nilipokuwa nikiumba hizo mang'ombe na mapunda na hiyo mavitu, nilimuumba binadamu na nilimpatia akili ya kufikiria. Ajabu ni ya kwamba hiyo ndio inatofautisha wewe na ng'ombe na punda na hizo vitu zingine. You have five senses which those animals don't have. But even using those senses that God has given us so that we can hear his voice and know him, that one is not even our problem. We don't even think. So even those senses are not helping us. And it's so much discouraging when God is saying, afadhali punda ama ng'ombe kuliko binadamu ambaye ni mtu wake. How sad it is, my dear friend, when God can say such a thing. And when God is saying this, He's calling all heaven. He's putting all the heaven at alert. This is a serious matter that I'm saying myself. Sikia mbingu na dunia yote, tega masikio. I want to talk. I am out to talk now. It is time for me now to talk. I've been sending the prophet. I've been sending my servant. I've been sending the angels. I've been sending, I've been sending and sending and sending. They have been talking through the Holy Spirit via me. But now I'm coming out by myself because this is a serious matter, that it is me who is to come out and say, Heaven, listen. Listen to me. Listen. Be stand still, I want to talk. Kila kitu isimame. Watu wote, chochote unafanya mbinguni, kila kitu isimame. Dunia, nyinyi tegeni masikio na nyinyi msikie, kwa sababu wacha nimalizane na hawa watu ambao tuko nao hapa juu, kwa sababu wao tuko nao hao juu, ili kukiumana, halo, wasiseme ya kwamba hawakujua. I'm calling them to listen to me because I'm now speaking. Watu wa Mungu, mimi hata naweza acha mahubiri na hapo niombe tu watu waende wakule. Kwa sijui leo ni Friday, sijui kama iko chakula ama hakuna, mimi sijui makambi yenu vile nakuanga. Lakini nataka niwaambie hivi, what does it sound to you when God can say that kwako wewe afadhali hata punda ama ng'ombe? You know, when I was young, people will fight. I see people fight, seriously fighting. You meet them, you ask them, mnaulizana nini nyinyi watu? Si fulani amenitukana, fulani si amenitukana. Sasa amepigana mpaka damu inatoka kwa mdomo. Kwani mnaulizana nini? Amenitukana, amekutukana aje? Sasa amenitukana ati mimi ni ng'ombe. Amekutukana ng'ombe? Nani mnapigana hivi? Sababu umetukanwa ati wewe ni ng'ombe. Ananiita ng'ombe na sasa anaongea akilia, ameitwa ng'ombe. Leo Mungu akutukani ng'ombe, lakini anasema hata afadhali hiyo ng'ombe yenye unadharau yenye kuitwa jina yake mnaweza kupigana badala ya wewe. Hata afadhali punda, hata afadhali punda kuliko binadamu. Katika kijiji kimoja, familia moja imeomba sana ibarikiwe na mtoto. Haikuwa ipata mtoto, muda ukaenda, muda ukaenda, muda ukaenda, muda ukaenda. Lakini Mungu wa ajabu wa miujiza akabariki mama mmoja, mama ambaye hana kitu, hana mpaka mtoto, lakini Mungu akamsaidia hizo vitu zingine hakupata, lakini alipata mtoto. Bwana yake anauzanga aina fulani ya chumvi.
People in my village call it bala. Bala ni chumvi fulani hivi ambaye ng'ombe inakulanga. Ukipatia ng'ombe inakula, unaweza kamua maziwa yote mpaka matiti ibaki bila maziwa hata moja, na haina stress, bora inasikia hiyo utamu wa hiyo chumvi. Huyo mzee anamkanga asubuhi, amevaa suruali yake hivi ambayo imefika hapa, anatembea mbali. Sasa hawezi vaa longi, atachoka. Sasa anavaa kakinyasa hivi ndio aweze kwenda mbali. Bibi yake anamkanga asubuhi, bibi yake anaendaga kulima, anaenda kwa shamba. Bibi yake kitu tu anajua ni mambo ya shamba. Wamebarikiwa na mtoto. Baada ya mama kuomba muda mrefu, Mungu akasikia maombi yake, akambariki na mtoto. Akapenda mtoto huyu na moyo wake wote, akamwita jina lake Eli. Kadri ya vile maisha inaendelea, upendo wa Eli na mama yake inaendelea ikiimarika sana. Eli akalelewa. Eli anapendwa na mama yake. Rafiki ya mama mkuu ni Eli, rafiki ya Eli mkuu ni mamaye. Watu wawili wanaopendana kwa dhati, watu wawili, mama na mtoto wake. Alipokuwa amekuwa kuwa wa umri, wanaenda na mama yake shambani. Na mama yake hakuna mambo ingine ako nayo, si yule mama wa midomo ya kukaa kwa nyumba za watu, kwa milango ya watu, kama ukinyonyotwenya huko kutu nyumbani. Kama mama ingine anaitwa ukinyonyotwenya, utaenda naye ukinyonyotwenya atakwambia maneno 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 tu na kama risasi kuhusu mtu mwingine. Ukienda uambie huyo mtu ya kwamba ukinyonyotwenya ameniambia hivi na hivi, utaenda ulize ukinyonyotwenya, hii mambo ulikuwa unasema hivi na hivi na hivi kwangu mimi ni namna gani? Okinya akisikia umeenda kwake kwa zile vitu alisema juu yako, Okinya atakwambia mimi hizo sijui, na hata kwambia kama amekaa, atakuwa ameshaamuka na anaendanga, amekuachia mpaka baba yake. Kaa naye, hiyo mambo yeye hajui. Na anaenda kabisa, na hata rudi huko mpaka uende kwako. Lakini hapa dakika kidogo alikuwa na huyu mama wa Eli yeye maisha ni yake na shamba peke yake, ana mambo mengine, na anashindanga huko, na ni mama wa bidii na ni mama wa nguvu sana. Eli akafika miaka ya kwenda shule, Eli akaanza kwenda shule. Eli kando na watoto wengine ni wale watoto ambao Mungu aliwabariki na kichwa ambaye ndani iko na akili. Unajua iko watu wengine wako na kichwa, kichwa imebeba tu vitu zingine za white white huko ndani, lakini kitu inaitwa akili ni kama unashindwa ilitorokea na wapi. Eli ako na kichwa na ako na akili. Shule akienda, Eli's performance is marvelous. Eli hajui kukua namba 2. Hello? Hakuwahi na mtu ambaye anakuanga namba 2. Yeye Eli namba yake ni hiyo. Tangu alipoanza shule 1 1 1 1 1 1 1 1 1 1. Na rafiki yake yeye Eli ni mama yake. Akitoka shuleni anatoa uniform, anaenda shambani, hata anaogea huko kwa shamba, anasaidia mama yake, anaogea huko kwa shamba, ndio anarudi na mama yake kama ameoga kwa shamba. Eli walipendana sana sana sana. Eli akasoma class 1, class 2. Hizo msimu hakukuwa na hii maneno ati sijui kuna miaka ngapi nini. Hizo msimu ulikuwa unainua mkono, mkono yako ikishika masikio yako pande hii, wewe umetosha shule. So wale ambao walibahatika kuwa na mikono refu walibahatika kuanza shule mapema. Wale walikuwa na mkono tufupi walikawia kawia kidogo, kwa sababu that was the qualification. I don't know the relation between mkono na akili. Mimi sasa hiyo tutajua wakati researchers watatuletea. Eli akasoma. Eli mwerevu sana. Eli ni kijana mrefu mweusi sana, lakini kichwa ndani iko kitu. Class 1, 2, 3, 4, 5, ile anafika 6, anaenda 7, ile anafika class 8. Hiyo msimu sisi si ma subjects 5 na bagi inatoshana karibu kuangusha mtoto huko nyuma, na shida watoto wanasoma nini? Hiyo msimu walikuwa wanasoma subjects 12. Hello? Art and craft hii ambayo inasumbua CBC leo imewekwa pamoja na music, nashindwa walitoa ile kwa nini kama ni tamu, ndio sasa hata naona huko ndiko tunarudi. Home science, business education, GHC, sijui geography, history, civics zimewekwa pamoja. Watu wa Mungu, masomo ilikuanga siku ingine katika hii dunia. Eli anapita yote.
Wacha ili afanye class 8 ararue mtihani ni kama waliset na setters. Alirarua mtihani kurarua. Baba yake anamkanga asubuhi, anabeba chumvi kwa kichwa, anatembea, anapiga kelele kwa mitaa, bala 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 inapita bala. Kama uko na interest, unatoka nje, unachukua baba ya Eli anakuuzia chumvi, yeye anaendelea akienda. Mama shambani, Eli shuleni, jioni shambani pamoja na mama yake. Wakitoka shambani wanarudi pamoja na mama yake, kama ni baba wako naye. Kama ni mambo ya kusiaga na kadhalika, inaweza fanya mmoja wao at least ashughulike, lakini mwingine akiwa pale. Eli, pesa ya baba yake na ya mama yake haiwezi kupeleka shule. Na Eli national schools, but he cannot make it to the school because of lack of money. Mama anaendana na Eli, anarudi na Eli, wanaendana na Eli, anarudi na Eli, anaenda na Eli, anarudi na Eli, na masiku inaenda. Calling letters watoto walishapata, ya Eli pia iko na ziko tatu na ziko kwa nyumba, ajue afanye nini, ajue aende wapi. Ilimuuma sana mama. Wakati ambapo mama alisikia uchungu ya kweli ni ile wakati ambapo aliona mapikipiki zikikuja kwa mtaa kubeba watoto wengine, mattress iko nyuma na sanduku ya mabati, na mtu anakaa hapo katikati, pikipiki imembeba, watoto wanapelekwa shule, watoto wanaenda, watoto wanaenda, watoto wanaenda, watoto wakina shule ambapo Eli alisoma wanaenda, lakini Eli wake hajui afanye nini, na hawa watoto wote wanaenda, hakuna hata mmoja ambaye alishinda Eli shule. Uchungu wa mwana ajuae ni mamaye. Mama anaweza kufa na mtoto wake. Baba yeye akiamuka akienda hizo mabara mabara huko akiuza huko akifika mahali anararua mandazi na uji, anangoja ikifika saa 7 kidogo, akifika kwa senta ile ingine amerarua magitheri na vitu hapa, akirudi nyumbani yeye anaona Eli, anaona mama yake, ile kitu kidogo amepata, anaambia mama Eli, this is what I've got. Wananunua chakula, wanakula, siku inaenda, Eli ako tu nyumbani. Hata Eli amebeba jembe hivi, anaenda shuleni asubuhi na classmates wake wamepanda pikipiki, pikipiki na guruma, wanaenda shule. Eli hapo tu hapo. Mama akakasirika na maisha yake, akasema huyu mtoto ni wangu, uchungu wote ni wangu, watoto wote wameenda shule, amebaki peke yake, mimi nitaenda shule, mimi nitaenda kwa shule. I'll go to the school, yes, and I'll take the principal. Sio hizo nationals ameitwa shule iko hapa mbele hapa kwa boma hapo yao hapo kwa yeye hapo mbele. I'll meet that teacher. Akafika shule akaambia mwalimu, mwalimu, mtoto wangu amepita sana na mimi sina pesa ya kumpeleka shule, na mimi ninaaibika kukaa na huyu mtoto siku zote nyumbani, wengine wote wameshaenda. Mwalimu, mimi nataka uniambie vile unataka, lakini pesa usiniitishe juu mimi pesa sina, I cannot manage that fee. Mwalimu akaangalia huyo mama akashinda, huyo mama kichwa yako ni mzuri kweli. Sasa nakuja unaniambia una pesa na sasa nataka nikusaidie, mimi nitakusaidia aje? Wakaongea masaa karibu matatu. Mwisho mwalimu akamuuliza, na wewe maisha yako unafanya nini? Mimi hakuna kitu nafanyanga, mimi naamkanga asubuhi naenda kwa shamba, mimi nalima tu maragwe na mahindi. Na hata hizo maragwe na mahindi hata nikiuza siwezi pata hii pesa ambayo mnataka hapa. Mwalimu akaongea wakaongea. Mwalimu akamuuliza, unaweza toa hizo maragwe na hizo shamba na hizo mahindi kwa shamba upande mboga so that you can be supplying this school with vegetables and then those vegetables kila ambayo imetoa inaandikwa kwa ofisi ya mtoto wako. Mama akamwambia mwalimu, I came here for help and anything that you will tell me that can help me, I'm ready to do that. Mama akaenda akachukua panga, mahindi zilikuwa zimeanza kutoa ile maua. Halo? Imeanza kutoa.
Alisikia sauti ya mwalimu kama mjinga, akaenda akafyaka, akafyaka mahindi yote na maharagwe ikafyakwa yote. Eli akakuja akamuuliza, "Mam, kwani ni nini hii umefanya?" Mama akasema, "Eli, relax my son. I went to school and this is what the teacher whom I want to help me on your behalf told me to do. So me, I'm doing what he told me. He told me nikuje nitoe mahindi yote na maharagwe nipande mboga." Hey mom, mom, surely unakata tu mahindi hivi na iko karibu. My son, ninakata. You don't understand the pain that I feel when I see you loitering around here where others are in school. If this is what can bring that pain out of me, my son, because of the love that I have for you, I'd rather do it and I remain with peace than remaining with this maize ambazo zimebaki na miezi moja, mbili, tatu, nne hivi ikue na wewe ukiwa hapa. Mama akakata, akaenda akachukua mboga akapanda kwa hiyo shamba yote. Sasa imebaki kumwaga maji asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, zinakimbizwa zikue. Eli akaenda shule. Eli aliingia kwa secondary school na uniform ya primary. Hello? Zinafanana. Sasa yeye hakuwa na hiyo mambo ya kupelekwa ati uniform kiango hizo vitu, hapana. Yeye aliendanga kama ameenda. Oh, sawa. Alipoingia shule, anaenda shule asubuhi, akikuja jioni bado na mama yake kumwaga maji. Haraka sana mboga ikakua. Mboga ilipokuwa, sasa yule mzee anaendanga akimaliza bala yake on Tuesdays na on Thursdays, anakuja mapema, anachuna mboga inalala kwa boma. Kesho asubuhi anachukua baiskeli yake, anafunga mboga, anapeleka shule. Kwa hivyo siku ya Tuesdays na siku ya Fridays balaa inauzwa, sio kwenda mbali, karibu karibu tu, kwa sababu ako na kazi ya kufanya jioni ya kuchuna mboga kupeleka nyumbani. Kesho asubuhi anapeleka shule, ndio anakuja anachukua bala yake akiendelea. And that was life. Kilo inaandikwa, pesa inawekwa. Kilo inaandikwa, pesa inawekwa. Kilo inaandikwa, pesa inawekwa. Hata katika hiyo secondary school hakuna siku ile alijua kukuwa namba 2, bado ni ile one yake alikuwa amebaki nayo. Akafanya form 1, akafanya form 2, mama anateseka, mama anateseka, mama anashinda kwa shamba, mama anashinda kwa shamba, mama anarudi jioni, bora tu mtoto wake huyu mmoja asome. Ili alisoma akafika form 4 akamaliza mtihani ilifanywa, ile grade ambayo ile alipata, hata hakuna haja nikuambie, lakini haikuaminika. Lakini sasa ameshamaliza form 4, sasa ataenda wapi? Unajua alipomaliza primary kuna mtu wa mama anaweza enda asimame mbele yake na ongea. Sasa form 4 amemaliza, ataenda wapi? Hakukuwa na hiyo universities mingi mingi mingi, kila mara imejaa university. University lazima ungeenda mjini. So ili akabaki tena tu mama yake shamba, mama yake shamba, lakini maisha ikabadilika kwa sababu sasa siku hizi shamba inapeleka mboga, inaendelea kumaliza fees balance ambaye ile ako nayo shuleni, inaendelea ikimaliza, lakini haijamaliza. But they are still struggling and they are honest and faithful to themselves. Huyu baba na huyu mama, mtoto hayuko shule, lakini mboga bado inaenda wapi? Shule. Na Eli yako na Eli anaona mama yake akisumbuka. Eli akakaa nyumbani baada ya hiyo form 4 yake. Hapo sasa hakuna otherwise. Mwaka moja, miaka 2, Eli akakaa mwaka 3 baada ya kumaliza form 4. Siku moja kukawa na kusanyiko la mkutano la wajumbe. Wajumbe wote wakasema ya kwamba village elders wakutane na wao katika constituency mahali wanakuanga. Elders wakaitwa, na elders wanakuanga na mambo. Elders wengine wako tu elders, mambo mingi tu kwa kichwa na kwa mdomo. Wakipewa waongee wote, utashangaa vitu watu wengine watasema. So kiongozi wa elders akaita elders wote, akawaambia, "I want all of us to meet so that we raise the points that we have Zinakiliwe kwa karatasi moja, and then we choose one from amongst ourselves who will present our issues to mjumbe, because if we say that everybody to speak, tutasikia maajabu hapa. Jua najua kuna watu vichwa zao inaenda kuzienda wakawaka, wanaweza ongea vitu zingine hata watu wengine wastuke. So they made that decision. The day come, they went to the meeting. Mjumbe alikuja na wote wakakaa. All the grievances from different wards zililetwa, lakini sasa mjumbe ndiye alikosea. Wakati ambapo mjumbe anamaliza mkutano, mjumbe akauliza AOB, inaitangwa any other business. Kuna mtu yote ambaye anaweza kuwa na jambo? Yule mzee anayetoka kwa kina Eli akainua mkono. Wale wazee wote wakamwangalia na sura mbaya sana. In fact, hata ni kama wangemuua kama sio mjumbe alimuokoa. How dare, tuliongea, I called you all, we agreed, each and every part, issue zake ziliwekwa pamoja, they've been well presented, and mjumbe has already told us how he's going to work on them. What do you have to say again? Watu wanamwangalia na macho mbaya, watu wanamwangalia na macho mbaya. Unajua fadhali kuna macho ya mtu mzee ambaye ako na nywele ya white ikikuangalia na hiyo macho imekuwa mbaya na hiyo sura yake tayari imeshaharibika, unaweza fikiria what au sura hiyo watu inafanana ikiangalia hii mtu. But then mjumbe did not know that they had done that, akapatia hii nafasi. Yes mzee, can you speak up? Sema, una nini? Mzee akasema, mheshimiwa, mimi nasimama hapa na katika mahali ninatoka niko na shida, na hiyo shida haikuwa shida ya community, kwa hivyo singeiweka kwa zile ambazo zimetangazwa hapa. Hiyo shida ni shida ya individual. Sema. Akasema, mheshimiwa, kwangu kule ninatoka ninasikia vibaya sana kila asubuhi ninapotembea. Kuna kijana mmoja alifanya mtihani na alipita vibaya sana. Huyo mtoto anaendanga tu na mama yake, wanashinda shambani na hata hana maisha ya furaha, hata hana marafiki, anakaanga tu na mama yake throughout. Sasa mjumbe, huyu kijana alipita. Nilikuwa naomba kwa hisani yako, kama kuna njia yoyote ambaye mtoto kama huyo anaweza saidiwa. Baba yake anauza balaa, mama yake ni mtu tu wa shambani. Mjumbe akasema anaitwa nani? Akasema jina yake. Alipata grade gani? Akaambia mjumbe. Mjumbe akasema mzee, wewe unacheza. Unasema ati alipata grade gani? Akarudia tena. You man, you are joking. Alipata akiwa wapi? Si akiwa nyumbani. Shule gani? Akasema jina ya shule. Are you serious? I'm serious. Mjumbe akaona mtu ambaye anajaribu kucheza na network ya kichwa yake. The young people wa Gen Z wanasema akaona mtu ambaye anataka kumpima chizi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mjumbe akasema kama ni kweli huyo kijana leta yeye on Wednesday in my office na akuja na documents zake to prove that what you are telling me is true. Wednesday ikafika, huyo mzee alienda akaambiana wazazi, akabeba vitu zake akaenda kwa mjumbe. Mjumbe wako kuna kwanga na watu wengine wale walikula au nasema hawana akili, lakini ni kichwa wako nayo. Wamekula tu wamenona, kazi yao ni kusukuma watu, kufukuza watu wasonge karibu na mahali mjumbe. Hiyo tu watendekazi wameamua wanaweza fanya katika dunia hii, na wanafikiri ya kwamba itawafikisha mahali. Eli alipatana na watu wakamfukuza, wakamsukuma, akaenda mpaka huko. Eli amekwama katika kando ya barabara na makaratasi zake na amejiegemea kwa wall. It did not take long before that same elder came around because the elder was following this issue. Alipoona elder akaona wokovu wake umefika. Elder akamuuliza, have you gone? Have you seen mjumbe? Ah, ah, elder, mimi nilienda. Ile kufukuza nimefukuzwa hapo, ile kusukuma nimesukumwa hapo. Mimi hata naogopa kurudi huko tena. Umesukumwa na nani? Did you tell them that you had an appointment? Ah, hawataki kujua. Sura ya Eli hata unaweza sana ni kana kwamba kweli hakuna kitu hapo. Elder akamwambia basi twende. Wakaandamana, wakaingia mpaka kwa mjumbe. Walipoingia kwa mjumbe, mlango ikafunguliwa, wakakaa. Akaambia mheshimiwa, this is the boy I was telling you. Young man, how are you? Fine. What's your name? Eli Odhiambo. Ehe. Mzee huyu aliniambia 1 2 3 things about you. Is it true or false? Sir, it is true. What can prove? Sir, these are my documents. Then the man looked at the documents and looked at the performance. The man was only shaking his head But tears almost came out of his eyes. Are you sure that you're the one who performed this way? Yes, sir, it is me. Are you sure? Yes, sir, it is me. Is this thing genuine? Sir, it is a genuine thing. Hey! The Mheshimiwa offered to take Eli through the university education. Hallelujah. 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 Eli went home. Eli prepared himself, akajiweka sawa, and a space was rescued kwake hapa tu mjini, akaenda university. Hiyo siku ya university was the first day ya mama ya Eli kupanda gari ambayo inaenda hatua refu. Unajua mama ya Eli kuna mto pale, yeye ni wa ng'ambo ile. Alitoka tu ile ng'ambo ile, unavuka hiyo mto unakuja hapa. Hata akienda kwa mto wanapatananga na watu wa kwao, kwa sababu wanachora na pande ile na watu wa huku wanachora na pande hii. Sasa yeye hakunanga mbali ya kwenda. Yeye hana mbali ya kwenda, yeye ni wa round around tu. Mama alipanda gari na Eli, alikuwa na mshangao. Anaona vile gari inaenda. Hii stima inaita ile stima ingine na kuja inaita stima ile ingine, na hii bushi ya pande hizi zinaitana zikienda hivi na zingine zinakuja, zingine zinaenda hivi. Mama anashangaa, mawaya iko juu angani. Mama anashangaa. Mama akafika mjini anaona nyumba kumbe inakwenda juu ya nyumba ingine. Mama ni mshangao kila kitu, hata amechanganyikiwa. Anaenda ni mbinguni, ni dunia, ni wapi, ni nini? Jamani, nini hii? Mama akaenda akaingia kwa shule. Alipoingia kwa shule na kijana, kijana akaenda akakuwa admitted. Alipoingizwa kwa shule, baada ya kuingizwa kwa shule, mama akapewa mtu mwenye atapeleka yeye mpaka mahali anapanda gari, gari yenye itamleta mpaka kwao. Eli akabaki shuleni. Eli alipobaki shuleni, Eli akaanza kusoma. University is a very good place, but is also a very bad place because of the freedom that is there. When you go there, you have all freedom. Hata ukipenda unaweza kaa peke yako, hata ukipenda unaweza ishi miaka 4 bila kuongea na mtu hata moja, nobody cares. When you are in the lecture room, nobody is concerned about you. Hata unaweza amuka utoke wache mwalimu hapo, nobody will ask you anything. University. Hata simu ikilia, unaweza toka ushike uongee na mtu for 30 minutes, ndio utarudi na huyo mtu anaendelea. Hakuna kukasirikia mtu. Only that if you play around with that lecturer, you will meet along the river. Hello? Kuna siku mtakutana hapo kando ya bahari. Hapo ndio utajua hii mtu ilikuwa inaangalianga wewe na tabia zako. Atakuangusha, atakupea E. Hello? Now the problem is this Eli in the mwalimu anapoingia ndani, before mwalimu atoke, anaulizanga, from among us two, who is called Eli Odhiambo? Anainua mkono juu. Ni mrefu, ni mweusi, anakanga huko nyuma, yeye ni wa huko nyuma. That boy at the corner. And they don't talk. But each and every lecturer akiingia anataka kujua that boy. All the class are like, what is this so unique in that boy? And that boy, vile mnasikianga inasemekananga ya kwamba kuku ya shambani aliwiki wapi? Mjini. Huyo ndiye Eli. Yeye ako tu peke yake hivyo, sura yake na vile alivyo kupata rafiki ni shida. Yeye anakanga tu ako tu hivyo, Kiswahili pia juu vizuri. Yeye ako tu hivyo, yeye ako tu hivyo, yeye ako tu hivyo. Ni darasa na hostel, darasa na hostel, dining, darasa, dining, hostel. Hana hata rafiki, but every lecturer is inquiring to know whom this Eli is. Kumbe Eli's performance was extra. Sasa kila lecturer anashangaa, who's this boy? Because hata sio hayuko familiar even kwa shule. Yeye anakaanga ni kama anajificha. Yeye utamuona. Akitoka kwa darasa labda wamekula, ameenda kwake, hivyo tu. Wacha ile amalize shule. Ile alipomaliza shule, kawaida yake tu ni hiyo hiyo tu. Sasa amemaliza university. Sasa ataenda wapi? Amerudi nyumbani. Kitu tu ile anajua ni shamba na mama yake. Hizo tu vitu mbili. So wanaendelea tuna maisha ya kulima na hiyo university amepita, ako hivyo sasa mwerevu, lakini sasa utafanya nini? Halo, hayuko na ana marafiki, ana watu wa kufikiria mambo yake. So yeye akarudi analimanga tu bado, lakini sasa maisha imebadilika. Mboga inaenda kwa shule, lakini pesa sasa mama anafanya nini? Anapewa, kwa sababu fees ilifanya nini? Fees iliisha. At least kuna nuru kidogo, lakini bado alikaa hapo mwaka moja, mwaka pili, ako tu nyumbani analima tu na mama yake, kama vile primary, kama vile secondary, amemaliza university, lakini maisha ni ile ile.
Eli, after 2 years, yule mjumbe tu mmoja alimpeleka shule, akapata habari ya nafasi ya kazi ambayo inaandamana na kile Eli alisoma. Huyo jamaa akakumbuka, akauliza swali, na kuna kijana tulipeleka shule na tukamfundisha na alikuwa na hii elimu na ndiyo kazi imetokelezea. Huyu kijana anaweza kuwa aliendanga wapi? So mjumbe ilibidi atafute mbinu, atafute yule elder aseme mahali kijana yuko. Akamtafuta na akapatikana huyo elder. Alipokuja elder akaulizwa, na huyu kijana aliendaga wapi? Kijana yuko, ako wapi? Ako tu nyumbani. Siku hizi anafanya nini? Anafanya kile kitu alikuwa anafanya kabla hajaenda university. Ni nini hiyo? Si alikuwa analimanga tu na mama yake kwa shamba. Can you call that boy? Kijana akaitwa, kijana akakuja. Ai, Mungu ni nani watu wa Mungu? Mungu ni nani watu wa Mungu? Mungu ni nani Mungu? Mungu ni nani? Eli akapata kazi, akarudi mjini. Wacha niwaambie kitu moja watu wa Mungu. Wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Mwanga wako ikianza kuonekana kidogo. Hello? Hello? When your Sunday comes, when your Sunday comes, hello? When Friday is gone and Sunday comes, everybody will love you, even a person who had never loved you before. Iliposikia Eli sasa amepata kazi, kila mtu anataka Eli mwenye anaishi mjini. Uncle zake wanamtaka, cousins zake wanamtaka, kila mtu anataka Eli. But at the end of the day, lazima angeenda tu kwa mmoja. Akaenda kwa one of the cousin, akamkaribisha vizuri, akamwambia sasa tutakaa na wewe hapa, feel free. Na huyo mtu pia alikuwa mrefu tu kama yeye. You are free to put on my clothes, hizi viatu zote wewe vaa, wewe vaa, wewe feel free. Chakula iko hapa, pika chochote unataka, kula. Eli. Oh, Eli akafanya kazi miezi 3 bila kulipwa. Lakini alipolipwa, alipwa hiyo pesa yote mara moja. Akachukua pesa akapatia yule kijana ambaye wanaishi naye kama shukran, na kisha baada ya kumpea kama shukran, akaenda akapanga nyumba yake, akanunua vitu zake, mavazi, vitu vya kukalia, vitu vya kulala, vitu vya kupikia, yote akakaa tu kwa nyumba kubwa tu mzuri. Baada ya mwaka 2, Eli akasema, jamani, mimi nimeteseka na uweusi wangu pia iko juu sana, na imefika mahali nataka kuoa, nataka nitafute msichana ambaye aliumbwa na kaumbika. Na kweli alitafuta wa kutoka dunia nyingine ambaye sitaki kusema ni pande ile. Ukifika Nairobi unaenda na pande ile, unasonga na mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko hao weupe wanapatikananga. Akaenda akachagua mmoja ambaye aliumbwa akaumbika, wakakubaliana na wakakuja na wakaanza maisha. Walipoanza maisha hivi, kitu ya kwanza ambayo dada nilisema, according to the place where you are working and where we are living, they don't rhyme. Tuhame hapa. Wakahama, akahamishwa, akapeleka kwa nyumba ya bedroom 3 na wanaishi watu wawili, na huyo mama hata hajashika mimba ya mtoto mmoja. Nyumba ni kubwa, kila kitu iko. Eli from when alianza kufanya kazi alikuwa anatumia mama yake pesa. Anatumia mama yake pesa, anatumia mama yake pesa, anatumia mama yake pesa. Kila mwisho wa mwezi akipata kakitu anasukumia mama yake. Baada ya muda si mwingi, huyu mama akaanza kufundisha Eli kuishi mjini. Siku moja akamuuliza, uko kazi mahali unaenda, ni nani mpaka leo anapanda gari ya abiria akienda? Uko mahali unafanya kazi, ni nani anakaa kwa nyumba ya mtu akilipa rent? Are you using your brain? Anauliza mtu ambaye ameoa yeye kama anatumia brain, na hiyo brain ili confuse yeye, akakuja kuishi na yeye. Sasa hiyo brain ndio leo anauliza kama inakuanga. Oh. Akamsikia Eli, kila kitu ikasimama. Gari inunuliwe, shamba inunuliwe, nyumba ijengwe, ndio maisha iendelee kama kawaida. Mojawapo ya vitu ambavyo vimesimama ni pesa ambayo huyu mama anatumiwangwa kila mwisho wa mwezi.
Mama sasa hapati hiyo pesa, miaka imeenda, mama amechoka, hawezi fanya zile kazi alikuwa anafanya, ako nyumbani, sasa pesa hakuna. Eli sasa hakukuwa na simu. Eli sasa ni Eli, Eli sasa anafundishwa maisha mjini, mama anaumia nyumbani. Mama alipoumia sana, aliposikia uchungu, akasema siku moja, nilizaliwa kwa shida, nililelewa kwa shida, nilizaa kwa shida, nimelea kwa shida, nimezoea maisha ya shida, wacha nikule shida mpaka siku moja nirudi mavumbini. Na another thing that I forgot to tell you, siku ile Eli alienda graduation, kurudi after 3 months baba Eli alikufa, ikabaki huyu mama tu peke yake kwa boma, hakuna mtu mwingine. Na ile nyumba ya kitambo ambayo iko na rust juu ambayo alikuwa anaishi, ndio huyo mama anaishia. Eli akabadilika. Imechukua tu muda mrefu, mama amesumbuka nyumbani, mama amesumbuka nyumbani, mama amesumbuka nyumbani, mama ameteseka mpaka mama amekuwa mtu wa kusaidiwa tu. Lakini kijana yake ako mjini, anafundishwa mjini, shamba amenunua kubwa, nyumba inajengwa. Eli alijenga nyumba ambayo kwa kusema kweli iko na marooms hazieleweki. Ukiingia huku nje kwanza kuna mtu veranda hivi ambazo na kwa Eli kuna wafanyikazi wawili, mmoja wa nyumba na mmoja wa compound, na wote ni wanaume. Bibi Eli hataki mwanamke, atamsumbua, anataka wanaume ndio wanafanya kazi kwa Eli. Fence iko kubwa. Watu wa Mungu, Eli ako na gari inaitwa Discover, gari ambayo kichwa inakaa hivi, yuko nyuma inakaa kama imekuja hivi. Eli siku hizi amenenepa. Eli siku hizi anatembea kama Obama, akipanda stairs ya kwenda kwake ana bounce akienda huko juu. Watu wa Mungu, Eli maisha yamemfikia mahali nafaa imfikie. Now one day it happened. One of his uncle akaenda nyumbani. Unajua iko watu wengine wakienda nyumbani wanaendanga kusalimia watu, wanaamka asubuhi, wanaenda hii boma wanasalimia watu, mmeamkaje, mnaendeleaje, wanafanya hiyo confirmation. Lakini kuna wengine waendangi juu watarogwa, hao wenye watarogwa, hao hata barabara hawafuatangi, wanafuatanga vichochoro huko wafike kwa hao watarogwa. Lakini wale ambao hawaamini mambo kama hayo, wao wanapitia tu kwa barabara, wanaenda kwa asubuhi, wanasalimia mtu in the village. Huyo anko yao akaamka asubuhi akaanza kusalimia watu. Alipoingia kwa kina Eli, akapata mama ya Eli amegonjeka na amelala chini kwa sakafu. Akamuuliza, mama, jambo mzuri, namna gani, mbona umelala hapa? Ati mimi ni mgonjwa na siku 2 hajatoka hiyo mahali amelala. Na kwa sababu ako kwa boma peke yake, hakuna mwenye alijua mtu ni mgonjwa kwa hiyo boma. Huyu mtu akahurumia sana huyo mama, akamchukua akampeleka hospitali, akapewa madawa, lakini daktari akasema asitumie hizo dawa kama hakuli, kwa sababu itamdhuru. Huyu mtu akaenda kwao nyumbani, akaambia mama yake, mama, each and every day chai ipelekwe, lunch ipelekwe, supper ipelekwe, hiyo gharama mimi nitasimamia, kwa sababu ni mimi nimepeleka hospitali na ni mimi nimepewa dawa na ni mimi nimempea. Sitaki aweze kudhulumiwa kwa sababu ya makosa yangu ama uzuri wangu ambaye nilimpeleka nayo hospitali. Now that became the life. Aliporudi nyumbani, anko yake akakutana na Eli. Akakutana na Eli. Eli siku hizi anaongea kizungu ya mapua kama mzungu. Hello, my uncle, how are you? Yeah, yes, okay. I was home. I went home. I met your mom. And your mom is very sick. And I took her to the hospital. We were given medicine, and the doctor's prescription called in that she cannot take those medicine until she eats well. I ordered my mom to make sure that at any given time, food is taken to your mom. Oh, yes, thank you. You did a good. Thank you very much, Uncle. God bless you. Eli naongea. You did a good thing. May God bless you. But now, Eli, this is my advice to you. For the success of your mom, bring your mom from home, umlete hapa mjini ili ya kwamba tumshughulikie akiwa hapa. Kwa sababu hiyo hospitali nyumbani sijaona kama iko sawa. Leta mama yako hapa, mama yako atibiwe. Na akakumbusha Eli, you have only one mother and you don't have another mother. You don't even have a father. That is the only parent you have. Kindly think twice about your mom. Bring your mom here, apelekwe hospitali. Uncle, that's a very good advice. I'm going to do that.
I have some commitments at my workplace, but I'm going to organize that at the fastest time possible so that I can go and bring mom. After one week, the same uncle was going back home. He had a project. And then he called Eli and told Eli, "Eli, my son, anakuita my son, I'm going back home, na hii gari inaenda bure na inarudi bure. I think it is okay so that I can go and bring your mom. Kwa sababu hakuna haja uende umlete na mimi gari inaenda bure. Wacha niende nikuletee mama." Uncle, that's a very good idea. You have helped me so much. My schedule has just been so much tight. I think that is the best option, uncle. Please help me in that way. Akaenda akaambia bibi yake, "Mrembo, my mom has been sick. I met my uncle and my uncle told me that aende alete mama. Alete mama." Huyo msichana akainua shingo. Alete mama wapi? Si hapa. What about that? Eli, are you normal? Kwani nini mbaya? Kwani